Apollo Milton kupaa, kuanguka na uhamisho mara mbili, 1965. Utangulizi. Hadithi ya Apollo Milton Obote ni simulizi ya kupaa kutoka kijini hadi ikulu ya rais, kisha kuanguka kutokana na mapinduzi ya kijeshi na hatimaye maisha marefu ya uhamishoni. Obote alizaliwa tarehe 28 Desemba mwaka 1925 katika kijiji cha Akokoro, wilaya ya Apac, kaskazini mwa Uganda. Alijulikana kama kiongozi mwenye msimamo mkali, mwanasiasa mwenye hila na mara nyingi mtawala mwenye ukandamizaji. Mara mbili katika maisha yake alilazimika kukimbia nchi yake baada ya kupinduliwa. Uhamisho wa kwanza ulitokea mwaka 1971 baada ya kupinduliwa na Idi Amin na uliendelea hadi mwaka 1980 aliporudi tena madarakani. Uhamisho wa pili ulitokea mwaka 1985 baada ya mapinduzi ya wanajeshi wake mwenyewe na uliendelea hadi kifo chake mwaka 2005 akiwa Lusaka, Zambia. Safari ya Obote si simulizi ya mtu mmoja tu, bali ni kioo cha historia ya Uganda baada ya uhuru. Taifa lililozaliwa kwa matumaini makubwa, lakini lililokumbwa na migawanyiko ya kikabila, mivutano ya kifalme, vita vya wenyewe kwa wenyewe na mfululizo wa mapinduzi ya kijeshi. Ili kuelewa kwa undani misukosuko ya kisiasa ya Uganda, ni lazima kupita katika maisha ya Milton Obote. Maisha ya awali na kupanda kwa kisiasa. Milton Obote alizaliwa katika familia ya Kilango, akitoka katika jamii ya Lango, moja ya koo kubwa za kaskazini mwa Uganda. Baba yake, Stanley Opeto, alikuwa chifu mdogo na mama yake, Janet Amoni, alikuwa mama wa nyumbani mwenye bidii. Kutokana na asili yake ya Kiprotestanti, Obote alilelewa katika maadili ya dini na nidhamu. Alihudhuria shule za msingi na kisha kujiunga na shule ya sekondari ya Gulu Junior kabla ya kuhamia Busoga College Mwiri, moja ya shule mashuhuri za kikoloni. Huko Mwiri, Obote alikutana na wanafunzi wengine kutoka maeneo mbalimbali ya Uganda, jambo lililomfanya aelewe kwa mapana sura ya taifa jipya lililokuwa linaibuka. Mwaka 1948 alijiunga na chuo kikuu cha Makerere jijini Kampala, taasisi ya elimu ya juu ya kifahari kwa Afrika Mashariki nzima. Makerere kilikuwa kitovu cha siasa na mijadala ya kitaifa. Obote aliishi katika mazingira yaliyopuliziwa upepo wa ukombozi wa bara lote. Ingawa hakumaliza shahada yake kwa sababu ya matatizo ya kifedha na mizozo, tayari alikuwa amejijengea misingi ya kisiasa. Baada ya kuondoka Makerere mwaka 1950, alisafiri kwa muda kwenda Kenya, ambapo alishuhudia mapambano ya Mau Mau dhidi ya wakoloni wa Kiingereza. Uzoefu huo ulimwachia alama ya kudumu ya fikra za kupinga ukoloni. Aliporudi Uganda, alijiunga na chama cha Uganda National Congress. Chama hiki kilikuwa cha kwanza kupigania uhuru wa Uganda, lakini kutokana na mizozo ya ndani, Obote alitumia fursa hiyo kuanzisha chama chake kipya ambacho mwaka 1959 kilijulikana kama Uganda People's Congress. Uhuru na Waziri Mkuu. Uganda ilipata uhuru tarehe 9 Oktoba mwaka 1962. Katiba ya kikoloni iliyokabidhiwa iliacha urithi mgumu. Buganda, ufalme mkubwa na wenye nguvu zaidi, ulipata hadhi ya pekee ya kujitawala kiasi, huku maeneo mengine yakibaki chini ya serikali kuu. Tofauti hizi zilipanda mbegu za mivutano ya baadaye. Obote kupitia chama chake cha UPC alijiunga na chama cha kifalme cha Kabaka Yekka K ili kuunda muungano wa kisiasa. Ushirikiano huu ulifanya Edward Muteesa wa pili, Kabaka wa Buganda, kuwa rais wa heshima, huku Obote akichukua nafasi ya waziri mkuu. Hata hivyo, ushirikiano huu haukujaa imani. Ulikuwa wa muda tu na ulilenga kulinda maslahi ya kila upande. Miaka ya mwanzo baada ya uhuru ilikuwa na matumaini makubwa, lakini kufikia mwaka 1964 mivutano kati ya Obote na Buganda ilianza kuchemka. Hoja ya wilaya zilizopotea kati ya Buganda na Bunyoro ilionyesha mgongano wa maslahi. Baada ya kura ya maoni, wilaya hizo zilirudi Bunyoro, jambo lililowaudhi Waganda na kumchukiza Kabaka. Wakati huo huo, ndani ya chama cha UPC kulikuwa na migawanyiko. Obote alitumia mbinu za kisiasa kuzima wapinzani wake, akijiegemeza kwa jeshi na kwa askari wake mwaminifu Idi Amin. Jeshi lilianza kuwa chombo cha kisiasa, na hatua hiyo ilibadilisha kabisa mwelekeo wa taifa changa. Mgogoro wa katiba na shambulio la Lubiri. Mwaka 1965 na 66, serikali ya Obote ilitikiswa na kashfa ya dhahabu na pembe za ndovu, ambapo yeye na Amin walihusishwa na biashara haramu kutoka Kongo. Badala ya kurudi nyuma, Obote alichukua hatua kali zaidi.
Mnamo mwezi Februari mwaka 1966 alisimamisha katiba ya uhuru na kuchukua madaraka yote mikononi mwake. Hatua hiyo ilisababisha mgogoro mkubwa na Kabaka. Mnamo tarehe 24 Mei mwaka huo huo, jeshi likiongozwa na Idi Amin lilivamia Lubiri, ikulu ya Kabaka mjini Kampala. Hapo ndipo Kabaka Muteesa alilazimika kutoroka nchini na kuishi uhamishoni London, ambako alifariki mwaka 1969. Kwa hatua hiyo, Obote alijitangaza rais na kumaliza kabisa mamlaka ya kifalme katika siasa za Uganda. Serikali yake mpya ilijengwa juu ya udikteta wa chama kimoja na nguvu za kijeshi. Sera na jaribio la mauaji mwaka 1969. Obote alitangaza sera ya Move to the Left, akijaribu kuendesha taifa kwa misingi ya ujamaa. Benki, viwanda na mashirika muhimu yalichukuliwa na serikali. Hata hivyo, sera hizi zilisababisha kuyumba kwa uchumi na kushuka kwa hali ya maisha. Tarehe 19 Desemba mwaka 1969 alinusurika jaribio la mauaji alipokuwa akihutubia mkutano wa chama mjini Kampala. Risasi ilimpiga usoni na kumjeruhi, lakini alinusurika na kuendelea kutawala. Tukio hilo lilionyesha kwamba si wote waliokuwa tayari kukubali udikteta wake. Mapinduzi ya Idi Amin na uhamisho wa kwanza. Mnamo tarehe 25 Januari mwaka 1971, wakati Obote akiwa kwenye mkutano wa Jumuiya ya Madola mjini Singapore, jeshi la Uganda lilifanya mapinduzi. Aliyepanga na kuongoza mapinduzi hayo hakuwa mwingine bali Idi Amin, aliyekuwa amepandishwa ngazi kwa msaada wa Obote mwenyewe. Obote akakimbilia uhamishoni. Awali alikaa Nairobi, Kenya, lakini serikali ya Jomo Kenyatta haikumpa nafasi ya kisiasa. Hivyo alihamia Tanzania, ambako Rais Julius Nyerere alimlinda na kumpa hifadhi. Mwaka 1972, akiwa na wafuasi wake, Obote alijaribu kuvamia Uganda kutoka Tanzania. Lakini jaribio hilo lilivunjika vibaya, zaidi ya wapiganaji 1500 waliuawa. Baada ya kushindwa, alilazimika kuishi kimya jijini Dar es Salaam akisubiri fursa nyingine. Kwa karibu miaka 7, Obote alikaa uhamishoni akitazama kwa mbali jinsi Idi Amin alivyozidi kukosa umaarufu kutokana na udikteta wake, ukandamizaji wa kisiasa na matatizo ya kiuchumi. Kurejea madarakani. Mwaka 1978, Amin alivamia mkoa wa Kagera nchini Tanzania. Jeshi la Tanzania likajibu kwa nguvu na kufikia mwezi Aprili mwaka 1979, Amin alikimbilia uhamishoni. Obote akarudi Uganda pamoja na wanasiasa wengine wa zamani. Uchaguzi mkuu ulifanyika tarehe 10 Desemba mwaka 1980. Matokeo yake yalitangaza ushindi wa chama cha UPC cha Obote. Ingawa upinzani ulilalamika kuhusu wizi wa kura, Obote akarudi tena ikulu kwa kipindi cha pili cha urais. Utawala wa pili na mapinduzi ya pili. Uongozi wa Obote wa pili ulikumbwa na ghasia zaidi. Jeshi lilikuwa limejaa upendeleo wa kikabila, huku Langi na Acholi wakipewa nafasi kubwa kuliko Baganda na jamii nyingine. Wakati huo huo, Yoweri Museveni, aliyekuwa waziri mdogo serikalini, alianza mapambano ya msituni kupitia kundi la National Resistance Army, NRA. Vita vya msituni vilijikita hasa katika maeneo ya Luwero na vilijulikana baadaye kama Luwero Triangle War. Mnamo tarehe 27 Julai mwaka 1985, jeshi lililokuwa limechoshwa na vita na kupoteza imani kwa Obote lilimpindua. Viongozi wa mapinduzi walikuwa Tito Okello na Basilio Olara Okello, wote kutoka kaskazini. Obote akakimbilia Zambia kuanza uhamisho wake wa pili. Uhamisho wa mwisho na kifo. Obote aliishi Lusaka, Zambia kwa karibu miaka 20. Rais Kenneth Kaunda alimruhusu kukaa, lakini alimshauri asijihusishe na siasa. Kwa miaka hiyo yote, Obote aliishi maisha ya faragha, akisoma vitabu, kukutana na marafiki wachache na kufuatilia kwa mbali siasa za Uganda. Afya yake ilianza kudhoofika mwanzoni mwa miaka ya 2000. Hatimaye tarehe 10 Oktoba mwaka 2005 alifariki dunia katika hospitali ya Johannesburg, Afrika Kusini, akiwa na umri wa miaka 79. Mwili wake ulirudishwa Uganda kwa mazishi ya kitaifa. Hata Rais Museveni, adui wake wa kisiasa wa muda mrefu, alihudhuria maziko hayo. Hitimisho. Milton Obote alitawala Uganda kwa vipindi viwili, kuanzia mwaka 1962 hadi 1971 na tena kuanzia mwaka 1980 hadi 1985. Mara zote mbili alimaliza madaraka yake kwa kupinduliwa na kuingia uhamishoni. Uhamisho wa kwanza ulitokea baada ya Idi Amin kumpindua mwaka 1971 na uliendelea kwa karibu miaka 9.
Uhamisho wa pili ulianza baada ya mapinduzi ya jeshi mwaka 1985 na uliendelea hadi kifo chake mwaka 2005. Kwa wengine, Obote alikuwa muasisi wa taifa na mtetezi wa umoja wa kitaifa. Kwa wengine, alikuwa dikteta aliyeharibu urithi wa kifalme na kuleta mateso. Hata hivyo, historia ya Uganda haiwezi kuandikwa bila jina la Apollo Milton Obote, mtu aliyepanda na kuanguka mara mbili, na ambaye maisha yake yamekuwa alama ya migawanyiko na mapambano.